Zidi kumiminika hapa studio. Watu 9 wanahofiwa kufa maji katika mto Ruvuma kufuatia kuzama kwa mtumbwi waliokuwa wakisafiria katika eneo hilo kutoka kijiji cha Mitomoni wilaya Nyasa kwenda kijiji cha Mkenda tarafa ya Muhukuru wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Mwandishi wetu Geoffrey Nilahi ameandaa taarifa zaidi.
Taarifa iliyopatikana kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkenda kata ya Muhukuru Shaibu Kawama amesema kuwa ajali hiyo imetokea Julai 2 mwaka huu ambapo mtumbwi ulibeba watu zaidi ya 40, waliookolewa ni 36, majeruhi 6, waliopotea ambao inadaiwa wamepoteza maisha ni 9. Watu hao walikuwa wanatoka kijiji cha Mtomoni wilaya ya Nyasa kwenda Mnadani kijiji cha Mkenda kata ya Muhukuru wilaya ya Songea.
Kwamba waliookolewa ni 36 wakiwa hai. Katika 36 majeruhi maanake ni 6, waliokufa maji ambayo hawajapatikana miili yao mpaka saa hizi ni 9.
Kufuatia tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge na wakuu wa wilaya zote mbili wameenda kusimamia zoezi la kutafuta miili ya watu isiyoonekana. Juhudi za kuwatafuta viongozi hao ili kuzungumzia tatizo hilo hazikufanikiwa kutokana na mawasiliano ya mtandao wa simu kutokuwa mazuri. Hata hivyo, akiongea kwa njia ya simu, katibu tawala wilaya ya Songea Ali Juma ambaye ameambatana na msafara wa kamati ya ulinzi na usalama amesema kuwa wananchi wametega nyavu za kuwanasa waliopotea.
Wote wapo, tupo na bezi baraza la usalama mkataa na mkoa na kaa. Yaani kwa maana wenyewe wanakijiji walishaweka utaratibu ambao walipiga nyavu.
Aha, kwa hiyo hamna njia nyingine zaidi ya hizo nyavu.
Nikwambia tu sio bwana, nauliza swali gumu hilo.
Hii ni ajali ya pili kutokea ya watu kupoteza maisha katika vyombo vya usafiri wa majini ndani ya kipindi kifupi, ambapo Mei 21 mwaka huu watu zaidi ya 10 walipoteza maisha katika ziwa Nyasa, lakini ni miili ya watu wawili tu ndiyo iliyopatikana. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.